Very much. Naitwa Nuru Okanga. Nataka niongee kitu hapa na mimi napenda Wakenya. Kitu ya kwanza naomba Wakenya wale ambao wananipenda hasa wale madiaspora mnisupport kabisa, kwa sababu on tarehe 14 naenda kulaunch manifesto yangu nyumbani, na nyinyi ndio mtafanya nikuwe MCA wa nyumbani, kwa sababu mimi mnajua sina pesa na sina kazi, but nyinyi ndio mmesimama na mimi, hata nyumba kulipa nyinyi ndio mnanilipia. Kuna baadhi ya madiaspora wale ambao wamesimama na mimi, wale ambao hata siwezi ongea, mumesimama na mimi. Nakuta mtu akukule nje anakutumia 3,000, 5,000, 6,000 ya kuambia Okanga unafanya kazi mzuri, kula hiyo, pata unga. Na hivyo hivyo ndio kitu kidogo, hiyo pesa mnanitumia, ingine nalipa nayo rendi, ingine nanunua nayo chakula, ingine naenda kule nyumbani nasaidia watoto kununua vitabu, kulipa school fees. So naomba mnisupport on tarehe 14, niko na function kule nyumbani na niko na budget ya 50,000. Nataka nipate watu 10 kutoka kule diaspora, wale ambao wananipenda. Kila mtu mnitumie tu 10 10 10 10, hiyo ni 60. Na mimi nitashukuru sana kwa sababu nyinyi mmeonyesha nia kwangu, na huwa mnaniambia kwamba uongozi sio masomo, uongozi ni hekima. Na nataka niambie Wakenya ya kwamba kuna watu, baadhi ya watu wanatembea na porojo wakisema oh, mimi sijasoma, oh, sijui nini. Wasomi ndio wameharibu hii nchi. Angalia uongozi ya Moi, although dikteta ilikuwa mambo ya nini, lakini vitu zilikuwa cheap, sababu Moi hakuwa amesoma wenye watu wanafikiria. Mimi najua sijasoma, but mimi wakati nimeenda shule kufanya mtihani, sijaenda kutafuta akili, nimeenda kutafuta document. Already akili niko nayo. Mtaweka kwa namba ya 0729362499 mnisupport, kwa sababu mimi nimejitoza kwa kiwanja kwa sababu yenu Wakenya, wale wako hapa Kenya na wale wako nje ya nchi, wale ambao wanaitwa diaspora. Nyinyi mnisupport jinsi mlikuwa mnanisupport wakati wa Raila Odinga. Nilikuwa nasema naenda Kisii na sina fare, mnaweka pesa. Naenda Kisumu, mnaweka pesa. Naenda Busia, mnaweka pesa. Naenda wapi, mnaweka pesa. So ni time yangu sasa, mimi kama Nuru Okanga individual, mni support hiyo pesa ambayo mlikuwa mnaweka nikiwa na nia ya Raila Odinga kukomboa hii nchi. Pia mniekee mimi niende nikomboe pale Kholera Ward. Na mimi nikiwa kiongozi nitahakikisha matakwa ya wananchi nimetimiza. Tafadhali mimi naomba madiaspora, watu wangu wa Kenya, mnisupport na muache kunikejeli. Watu wengine wananikejeli, wanasema oh, mimi naombaomba, sijui mimi ni beggars, sijui mimi ni kiwete. Hiyo mambo yote mimi nakubaliana nayo. Naweza kuwa beggars, naweza kuwa kiwete, but ile pesa ambayo watu wananiekea haiendi bure. Hiyo pesa iendangi bure. Madiaspora, mnaona nikienda kule nyumbani, napeleka watoto shule, nalipa school fees, nanunua vitabu, nafanya vitu kubwa kubwa yenye watu wenye wako na madigrii hawawezi fanya. Kuna mtu ako na diploma hajaibaia mtoto wa mtu kitabu, but mimi I Nuru Maloba Okanga personal, vitu zile nimefanya na mnazidi kuona kwa social media. Ninaomba support yenu kabisa kwa 0729362499 kwa sababu tarehe 14 naenda kulaunch manifesto yangu kule nyumbani. Tafadhali nimeomba support yenu. Ni time yangu saa hii ambayo nahitaji usaidizi, ambayo nataka msaada kutoka kwenu watu wa diaspora. Hawa wanasiasa wengine hawa wengi wanapenda PR, na mimi sikuangi mtu wa PR na watu. Mimi mwanasiasa akitaka kunifanyia PR hiyo, mimi afadhali tuachane, sababu PR haitanisaidia. Haina haja nikwambie, uniambie ati nitakupea 200,000 alafu nanipea 10,000. Hii haitanisaidia. Mimi sipendi PR, na wale watu wa PR msonge kando na mimi, kwa sababu mimi niko na interest ya kufanyia watu wangu kazi. Mimi niko na interest ya watoto kusoma. Mimi niko na interest ya kumaliza mimba za mapema katika ile ward yangu. Mimi siko tayari na PR. So tafadhali guys, kwa 0729362499 munisaidie hii manifesto yangu ambayo inaenda kulaunch tarehe 15, munisaidie sana ili niweze kusimamisha manifesto ili watu wapate chai pale, kwa sababu mnajua mambo ya siasa. Unapoenda kufanya kitu lazima watu watataka chai, wakunywe chai, wakule lunch na pia waende na kitu kwa mfuko.
Ndio nimeweka tu budget ya 50,000, na hiyo budget ya 50,000 sitaita watu wengi, niko tu na watu 40 wale ambao nataka niite kwa boma niwahudumie, niuze manifesto yangu, ni print ma t-shirt niwapee, wengine ni print calendar niwapee, alafu kisha waende na kitu kidogo. So guys, mnisupport kadri ya uwezo wenu. Watu wa diaspora, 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 hamjai niangusha hata siku moja. Mumekuwa msaada kwangu, kwa sababu ninapoitisha kitu venye naitisha, mnakuwa haraka ya kuweka pesa. Mnajua Kenya kumekauka, Kenya kuna pesa. Kule nje madiaspora, na hata ukiwa hapa Kenya, nimekukaribisha. Nitakuwa TikTok na mchango tarehe kuanzia kesho nitakuwa TikTok kwa mchango. So mnisaidie, mnisaidie guys, mnisaidie, msiniache. Hii ndio wakati na wahitaji, msiniache, ili katika Kholera Ward nikiingia wajue kiongozi ameingia. Mimi nawapenda sana. Ninaposikia hiyo upendo, mnanipigia simu kunisalimia, mimi nasikia niko na watu ambao wanaweza nishika mkono. Na msinipigie tu simu peke yake, pia the same mweke mpesa kwa 0729362499. Tukutane kwa video ingine, Mungu akijalia.